Shalom, shalom. Mtu wa Mungu mahali kote unatufuata, tunakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni Mama Natali tena huyu anakuwa mbele yako akikupatia salamu na kusema Mungu akubariki. Na tunafurahi sana kwa kukukutana kila leo, hauache kufuata kipindi hiki Nuru ya Maisha, na Mungu asikupungukie kwa lolote lile. Acha tunamsalimu baba yetu Dwaye Samuel Kabunga, tunasema kwake Mungu ambariki sana, pamoja na baba yetu mchungaji Willy Bahati. Tunasema Bwana aendelee kuwa pamoja nanyi wazazi wetu. Mtu wa Mungu, kama vile unavyotujua, siku zilizopita tulikuwa kwa pamoja na tumeongea habari ya masturbation, lakini vile vile tuliongea matokeo ya masturbation, na tunaamini na tulikuona umetufuata. Acha tukwambie kwamba kila wakati unapofuata kipindi hiki usiache kukigawanya kwa mwingine, wala usiache kujiabone kwenye shene hii ama kwenye emission Nuru ya Maisha. Mungu akubariki. Leo tutakuwa tena kwa hatua zingine, tutasema kuhusu unyumba na uheri ndani ya unyumba, ama le foyer et l'harmonie conjugale. Ndio mambo tutaongea leo. Na kabla hatujaingia kwenye kuendelea na mada ile, tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Mungu Baba mwenye uwezo na mamlaka, ambaye umetupatia neema tena ya kufika saa hizi, tunakuheshimu tukisema aksanti kwa kuwa umetukutanisha tena na mtoto wako. Jina lako litukuzwe. Karibu tena ukitawale kipindi hiki, karibu tena utuzunguke na watoto wako wanavyokipokea. Acha wapokee kitu kutoka kwako. Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu atawale uwanja huu. Tunaomba tukishukuru, tukiamini wewe Bwana wetu na Mwokozi wetu unatusikia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunasema tutaongea kuhusu le foyer et l'harmonie dans le foyer ou le foyer et l'harmonie conjugale. Na kabla hatujaendelea sana, tutasema kwanza nani mwanzilishi wa ndoa. Watu wanaoana, wanakaa pamoja, lakini ndoa sio kwa kubahatisha ama occasion ama kitu tu yenye unakutana. Hapana. Ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe, na ile tutaisoma kwa kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 18. Hapo utasikia kinachoendelea, Mungu amesema nini naye kuhusu ndoa. Mbele hatujaendelea kusema juu ya foyer. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Acha tushuke kwa mstari wa 23. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na yule ubavu aliyoutwaa katika ubavu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Ni neno la Bwana. Alianza mambo ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Kama unaziona zinafanyika, kama unaona watu wanaoana wanaoana, ni Mungu mwenyewe alianza hizi habari. Na kabla hatujaendelea, tumekupatia ile habari ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi. Lakini tuseme maana ya neno unyumba ou le foyer conjugal. Tunaweza sema kwamba c'est un endroit ou une maison où vous vivez avec votre conjoint. Ni nyumba ama mahali kwenye mume na mke wanaishi. Mume na mke wale waliooana wanaishi. Inaweza kuwa ni nyumba ya kupanga, inaweza kuwa ni nyumba ya kazi, inaweza kuwa ni nyumba ya jamaa, lakini ile nyumba ikisha ikalia watu mbili benye Mungu aliumba, kama vile tumesoma kwa kitabu cha Mwanzo, walipendana wakaamua kukaa pamoja, waishi pamoja, tunaita mara moja foyer conjugal. Tunasema inaweza kuwa ni nyumba ya jamaa, ama iwe nyumba ya kupanga, ama iwe nyumba ya kazi, ama iwe nyumba yenu yenye mnafaulu kupata. Na ndani ya ile nyumba mnahitajika muwe uheri ama harmony ama furaha ndani ya ile nyumba. Ukisoma pale kwa mstari unaoendelea kwa kile kitabu cha Mwanzo, ukisoma kwa mstari wa 24, utakutana jinsi Adamu alipomuona Eva, Biblia inatuambia kwamba akafurahi. Akasema, huyu ni nyama ya nyama zangu, ni mfupa katika mifupa yangu. Yaani wameanza starehe za ndoa. Starehe za ndoa za unyumba ni uheri, ni furaha. Hii tunasema l'harmonie dans le foyer. Ndoa bila amani ama starehe ni shida kabambi. Ni shida kabambi. Lakini acha tukwambie, siku zote ndoa haikwage na uheri, siku zote ndoa haikwake na kucheka. Kuna wakati mwingine mambo hayaendi, wala baba hana furaha wala mama hana furaha. Na sio kusema kwamba sababu siku zote mambo hayako vizuri ndio maana tutaachilia. Ili tupate neema ya kuishi hizi starehe ndani ya unyumba ni kazi, na inapeleka watu kwa vipindi mbalimbali, na vile vipindi vinaonyesha kwamba réellement wale watu ambao wameoana wanaishi uheri. Façon yenye wana surmonter wala wanaishi wana survivre maétapes za buzito, inakuwa inakamilisha kukua kwao katika ndoa yao ama katika unyumba wao. Ile ndoa inahitaji iwe na uheri, wala kama vile tulisema l'harmonie conjugale ama amani ndani ya ndoa inatokana na namna jinsi watu wanavyoishi kwa umoja, kwa tio Wafaransa wanasema au même rythme, watu wanavyoishi katika hali ya usawa ndani ya ile ndoa. Kama vile tulikwambia kama kuna vipindi vingine ni vizito, lakini hivi vipindi vizito ndio mtihani wa wanandoa ili kukamilisha kikweli kama ile ndoa ama ile unyumba ina usalama. Yaani watu wanaposhinda vipindi vizito wanavyovikutana, inakamilisha kwamba wale wamekomaa, niseme hivyo, wamekomaa katika habari ya unyumba. Unajua ndani ya ndoa kama vile tulikuambia, watu wanahitaji kutembea kwa ritme moja ili ndoa ipate starehe. Kutembea kwa, sijui napoteza labda neno ritme kwa Swahili, labda utajaribu kutuelewa vile. Katika maneno yao, ndoa ambayo ina starehe ndani ya maneno yao. Katika kuishi, katika kuchunga mali ya jamaa ou bien gestion de bien de la famille. Katika pia kuishi kugérer ma conflit. Na katika kuishi kuchukuliana.
Katika haya ndoa hii unaweza kuikamilisha ama unyumba huu unakamilishwa kwa maneno haya, na yako mengi labda hatushinde kuyataja yote hapa. Labda tuseme kama tena kama tungelikwambia ingine, l'harmonie conjugale c'est une manière de vivre en accord avec son conjoint. Uheri ndani ya ndoa ni namna ya kuishi kwa upatano pamoja na mwenzi wako ndani ya nyumba moja. Kuishi kwa upatano ndani ya na mwenzi wako, mume wala mke, ambaye unakaa ndani ya nyumba pamoja na yeye. Kukubaliana, kusikilizana kwa mambo mengi. Na ni shida kubwa wakati watu wanaweza kuwa wanasema wameoana, ni wanandoa, wanafanya unyumba pamoja, lakini unakutana hali haiko mzuri, na pale tutakuwa tunapoteza usalama ndani ya ndoa yetu, kama vile tunavyosema harmonie conjugale. Mungu atusaidie. Hii usalama ndani ya nyumba ama ndani ya unyumba iko na, niseme kama misingi, ama ndio labda nitaisema misingi, les objectifs, niseme misingi inasimamia kwa neno mbili: unyenyekevu na upendo, l'humilité et l'amour, ou le respect et l'amour. Unyenyekevu ama utii kwa upande wa mwanamke na upendo kwa upande wa mwanaume. Ni neno la Mungu. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Wakolosai sura 3 mstari wa 19, lakini vile vile kwa kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 25 na ule wa 33. Tutajaribu kusoma pale kwa pamoja makusudi utuelewe habari ya ndoa. Tutasoma pale makusudi uelewe. Kwa kitabu kile cha Waefeso tasikia Biblia inatuambia nini. Unajua watu wengi ama watu tumeumbwa ili tuowe na tuolewe na tuishi kwa pamoja ndani ya nyumba moja, ila mingi mingi watu wanafanya zile hatua na baadaye mambo yanaharibika na inakuwa shida kubwa. Inakuwa shida kubwa katika habari ya ndoa. Tutaanza kwa kitabu cha Wakolosai sura 3 mstari wa 19. Tutasikia Biblia inatuambia nini hapo. Tunasoma katika jina la Yesu. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ni neno la Bwana. Biblia inatuambia wanaume wawapende wake zao, wala wasiwe na uchungu nao. Katika kujenga uheri ama usalama ndani ya ndoa, tukikosa upendo na tukikosa utii, hii ndoa inakuwa na magumu zaidi. Kama kwa baba hakuwezi kuwa upendo na kwa mama kukose utii kwa baba, ni shida kabambi, na inakuwa magumu na inakuwa kama vile mzigo. Na ndio maana shida kubwa leo divorce ni kufumba na kufumbua. Watu wanaachana, watu wanakatalana, watu wanaambiana sikukujua, watu wanaambiana ni kama vile hatukuonanaka maisha, na inakuwa magumu, na wengi na wengi na wengi wanaachana hivyo. Tusome kwa kile kitabu cha Waefeso sura 5, tusikie Biblia inatuambia nini. Kwa ule mstari wa 22 Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mstari wa 33 Biblia inaendelea kutuambia, tusikie inavyotuambia tena kwa ule mstari wake wa 33. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe, ni neno la Bwana. Ndo misingi mbili, les deux piliers kwa kupata harmonie conjugale. Ndani ya ndoa mnahitaji muwe ile upendo na ile utii. Anasema mke amupende ama amtii mume wake, mume amupende mke wake. Na kila mtu kufasi yake anapaswa piganisha. Au anajiuliza kama je, ni ngali na natii ile amri nilipewa, ile amri nilipewa ya kupenda ama ile amri nilipewa ya kutii. Ile amri nilipewa ya kupenda. Na kama ungeliangalia jinsi inavyoongelewa zaidi, Paulo anaiongea tena, anasema kama vile Kristo alivyolifia kanisa, ndio vile mwanaume anastahili kupenda bibi yake. Kama kumtii Kristo, ndio vile mwanamke anapaswa kumtii mume wake. Unajua katika maisha kila hatua ina recommandation yake ama ina jukumu yake. Katika maisha ya celibat kuna majukumu célibataire anahitaji kuishi. Ukikamata maisha ya kukua marié kuna majukumu mengine unastahili kuishi. Sasa wakati unakiuka responsabilité zako ama jukumu yako yenye ulipaswa kufanya, ujue kama kuko bingine maétapes ingine unaingia ya maisha, wakati haubi respecte ujiattendre kupata hukumu ya Mungu, sababu ni devoir, ni recommandation Mungu anatupatia. Tuseme kama uheri ndani ya ndoa ni pumzi. Uheri ndani ya ndoa ama ni hewa nzuri, kama nitaisema hewa nzuri niseme basi oxygen. Ni oxygen yenye wakati watu biko ndani ya uheri inakuwa ina reflète kama ile couple inakomaa ama iko vizuri, na katika kuonyesha ile alama moja inaonyesha hewa nzuri, inafanya kusikue nani tuiseme étouffement. Una mtu akikosa oxygen anakuwa étouffé na anaweza kufa. Na ndoa wakati inakosa hizi piliers mbili, upendo na utii, inakosa oxygen na hii ndoa inaweza kuvunjika. Ni alama nzuri wakati ndoa inatembea katika hizi misingi mbili, ni alama nzuri ambayo inaonyesha kwamba ndani ya ile couple muna uzima ama muna uhai. Lakini pia inatuonyesha kukomaa kwa hii couple. Watu wanaweza kuoana ama watu wanaweza kuoa na wanaolewa na bado hawajakomaa, sababu hawakujua maana ya yale ambayo waliyafanya. Lakini katika habari ya utii na upendo, wakati baba ama mume anampenda mke wake na mke anamtii mume wake, ni alama ya kuonyesha ile couple ama wale wanandoa namna gani wanavyokomaa. Na tukitaka kuendelea hatutashinda kusoma pale, lakini utasoma kwa kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wa 4. Katika couple ambayo imekomaa ama foyer ambayo inakuwa na uheri, tunakutana kunakuwa kukubaliana. Mama anakubali baba, baba anakubali mama. Kila mmoja anakubali mwenzake jinsi iko, na anayekubali mwenzake anamchukulia na anamfunikia aibu. Katika hii pia mnakujuana. Couple ambayo foyer ambayo iko na uheri, ambayo ina misingi miwili, upendo na utii, inakuwa na kujuana ama kuelewana, connaître l'autre. Ukitaka tena kusoma utasoma kwa kitabu cha Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 7, lakini vile vile Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Kujua mwingine anapendaka nini, anasirikaka namna gani, anachekaka namna gani, saa iko na furaha, saa iko na huzuni.
Anapendaka nini, chakula gani, anapendaka rangi gani ya nguo, anapendaka akifanya hivi manake anasema nini, nikiona movement fulani manake kuna jambo. Ni hali ya ndoa ambayo iko na usalama. Hata kuwa baba wa kutaka kwamba mama angelalamika sana ili ampatie chakula ama ration, hata kuwa mama wa kutaka apigiwe sana makelele makusudi ajue mapasho yake ndani ya ndoa. Ni kujua tu kama hivi binaenda hivi manake hivi njo biko. Ile ni alama kwa wale ambao wanakomaa katika ndoa yao na katika ile ndoa ambayo mna usalama. Ingine kitu inakupeleka couple ambayo imekomaa ama jamaa ambayo iko na harmony, yenye iko na uheri na usalama, wanandoa ambao wako katika starehe nzuri, wanajua pia kushika majukumu yao, prendre leurs obligations, kujua jukumu yako ni nini mbele ya watoto, kwenye kazi, yani kuwa na mpangilio katika mambo ya jamaa, kikazi, kipesa, yale yote. Foyer yenye iko na uheri, yenye iko na harmonie nzuri, wanajua pia ku gérer ma obligation. Mungu atusaidie. Hautakuwa mama ambaye utajua kutembea tangu asubuhi mpaka jioni, haujui hata hali ya watoto ambao uliwazaa, haujui wanahitaji kula nini. Ile yote itakuwa inaleta magumu kila siku ndani ya ndoa. Hautakuwa baba ambaye utasahau kujua kama ulizaa watoto wanahitaji pia wakapewa bahati ya kusomeshwa, wanahitaji pia kupewa dawa na mengine. Ukisoma utasoma kwa kitabu cha Ufunuo 127 mstari wa 3. Hii ndoa ambayo inakuwa ndani ya uheri na ambayo inakuwa katika usalama mzuri inakuwa na umoja. Ndoa inakuwa na umoja ama unyumba, ndani ya ile unyumba baba na mama wanapatana mbele wafanye kitu, mbele wafanye jambo lolote, wanapatana. Kama ni mama atasafiri anapatana na baba, kama ni baba atasafiri anapatana na mama, kama ni kuna kitu kile cha kupana wanakifanya pamoja. Itakuwa pia ni jamaa ambayo ni jamaa ya maombi. Katika ile hali ya kupatana, watu wanakuwa pia watu wa maombi. Utasoma Mhubiri sura 4 mstari wa 12, pale Biblia inatuambia juu ya habari ya kamba ya nyuzi 3. Naweka Mungu katikati ya ndoa yenu, watu ambao wanapatana. Maisha ya ndoa ambayo inajaa maombi pamoja na kupatana. Hawatafanya jambo lolote kabla hawajasikilizana. Ni shida kabambi kama mnakaa ndani ya ndoa, lakini unakutana wakati mwingine baba amepana kitu bila kuambia mama, ama mama amepana kitu bila kushirikisha baba, ama baba anakuwa na miradi ingine wala mavitu ingine yenye mama hajui. Ni shida ya kabambi, na wengi wanaishi haya maisha. Wana makonti kwenye mabenki lakini mama hajui, wala mama na konti lakini baba hajui, na wanaishi maisha ya ndoa kama vile hawako pamoja, na ni shida kabambi. Acha tuambie watu wa Mungu, nyuma ya kuoa na kuoana pana ufalme wa mbinguni pia ambao tunahitaji kuutafuta. Pale tulikuambia kama ukishange ulikuwa célibataire unakuwa marié, kulikuwa vitu mungu unapaswa respecter kule mbele vya kimungu, na huku kubumarie nako kuna mambo ingine unapaswa kurespecter. Yani tunaendelea kutafuta ufalme wa mbinguni katika mambo haya yote. Katika hii nyumba ambayo itakuwa na uheri ama usalama ndani, ambayo inakaa katika harmonie nzuri, kuna wakati pia wa divertissement, le moment ya loisir, wakati ya kujidetendre, wakati ya kutembea ndani ya mbao, tuseme baba na mama wana kamata muda kidogo ya divertissement. Sio ulitoka kwenye kazi unakuya na kompyuta, kazi inaendelea mpaka nyumbani. Shida kabambi tunakuwa nayo leo, divertissement inakuwa kama vile watu wamezimalizia kwenye simu, baba na simu yake huku, mama na simu yake huku.
Shida kabambi. Unajua le moment ya loisir mfoyer ni moment ya mzuri sana yenye inaondoa stress, inasaidia watu kukamata tena allure nyipya. Tunafanya makazi ndio, lakini tunapasha kujifunza pia kazi zile zisiwe zinatufata hata chumbani. Ndio tuna mabwana wa kazi ambao wanaweza kutushurutisha kesho tupate maraporo ya makazi, lakini pia tukumbuke kama baada ya makazi tuna waume ambao tuko nao nyumbani na pia tuna wake ambao tuko nao nyumbani ambao wanahitaji kupata upendo na wengine wanastahili kupata utii. Mungu atusaidie. Lakini pia ndani ya hii foyer mnahitaji kuwa le pardon, msamaha. Wanandoa ambao wanakomaa, ndoa ambayo iko na harmoni nzuri ina kuwaka na pardon. Inakuwaka na pardon, sa vile tulisema kuchukuliana. Tulikwambia kama ndani ya ndoa haiko amani kila siku, hapana. Kuna wakati mwenzako anaweza kusirika, ama kuna wakati nao unaweza kusirika, ama kuna wakati mwenzako anaweza kufanya jambo na hakukwambia, lakini yenye na kuvrire hii yote ni msamaha. Lakini pia mnapasha kuwa na dialogue. Wakati watu wanandoa hawajui kufanya dialogue, pardon inakuwaka nguvu. Sababu wakati ulifanya mambo haukuambia mwenzako, na wakati anapokuuliza hautaki tena muongee, mueleweshe kilichoendelea. Labda unajiambia silaha yako ya mkubwa sana ya kukusaidia ni wewe ukuwe mkali. Ni wewe ukuwe mkali. Zaidi sana wababa ni wakali, wakati wa mama labda wangelitaka kuuliza. Na mingi mingi nakuwa naongea nasema kukuwa mwanaume ce n'est pas dire que ukuwe dominateur. Hapana, Mungu amekupatia neema ya kukua mwanaume na utawale yule juu ya mwanamke, lakini pia acha tukwambie kama kukua na mwanamke sio unakuwa na esclave, unakuwa njoo na msaidizi. Na mara tunasema Mungu asaidie wanaume kwa yale mamlaka, wakati mwingine hawayatumie vizuri sana, sababu hawatumie neno upendo. Yule ambaye anampenda mwingine hamchukue kama mtumwa, lakini anamchukua kama rafiki. Mtu ambaye unapenda ni rafiki yako, na kwenye unakuwa na rafiki yako unaweza kuwa ulifanya jambo ambalo lenye haukumwambia, lakini jua kukamata muda mueleweshe. Ni binadamu kama wewe, anaweza kukasirika. Hivyo hivyo upande wa wamama tufanye angalisho, tufanye angalisho kabisa. Baba akikuuliza jambo, hapana kunyanyua sauti. Mazungumzo sio kulalamika, mazungumzo sio kutomboka, sio kujiambia kama ulitaka nifanye nini sasa, ulitaka nifanye nini, nilikuita haukunijibia, nimeamua kufanya hivyo tu basi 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 basi. Labda na wakati mwingine wamama wanakuwa haraka sana kwa kuachilia machozi, labda wanafikiria machozi ndio mlango wa suluhisho. Hapana, machozi sio mlango wa suluhisho. Shida ikiweko, tafuta njia nyingine ya kuimaliza. Na pia kujua kufanya mambo ya jamaa BJ. Wengine wengi kama vile tulikuambia wana makonti kwenye benki, watoto hawajui, wababa wa mama hawajui, wala wababa hawajui. Wengine wengi hawajui kufanya equilibre ndani ya gestion ya bien ya famille. Baba anaweka yote labda kwabo kwenye alizaliwa, mama labda naye anawekeza naye yote kwabo kwenye alizaliwa, na hii yote inaleta perturbation ndani ya mafoyer. Kama Mungu alisema watu waoane, hakusema waoane wao wanagombana, hapana. Alisema waoane waishi kwa amani. Kama vile Biblia inatuambia uishi na mwanamke uliyempenda kwa amani bila kugongana na yeye. Pia kujua kutatua shida ambazo zinaweza kujitokeza, kama vile tulikuambia kuzitatua kwa pamoja. Katika kusoma Biblia nilikuwa niko naona couple moja hivi ambayo sikushinda kabisa kukupatia nayo. Ilikuwa ni couple ya Daudi. Daudi wakati alioa Mikali, alimuoa na havikuwa vyepesi, masharti mingi makusudi yakae na Mikali, na katika kukaa na Mikali mambo haikuenda. Ilifika wakati Daudi anakimbia. Nani alikuwa anamlindia usalama? Ni mke wake. Lakini katika kukimbia ya Daudi, Daudi alikutanana na wanawake wengine kule, alioa, na Mikali alienda aliolewa. Lakini pamoja na yale, Walifika tena wakati wanarudia pamoja. Daudi alisema, muniletee bibi yangu ambaye nilimnunua kwa govi za Wafilisti 100. Haikukuwa vyepesi. Huyu mume aliyekuoa dada amefanya gharama ili akufikishe nyumbani kwake, na huyu mke aliyekupenda kaka amefanya gharama ili akubali kutembea na wewe. Kama tungelisoma sana juu ya ile couple, ungeliona Mikali alifanya gharama, alimpenda Daudi kabla Daudi hajamwambia kama anampenda. Lakini pia Daudi alifanya gharama sababu alipewa masharti makusudi afikie kupata ule mwanamke, na haikukuwa vyepesi kwa Daudi. Ndio tulikwambia bunyumba ama ndoa haiko heri kila siku, lakini kitakachowasaidia ni kujua kujere makonflit kwa pamoja, ni kujua kumaliza maprobleme yenu mbele. Mwambie parrain, muhakikishe kwanza nyi peke mulisha tafuta jibu ama solution kwa ile probleme. Kama labda utaniuliza ni wapi pale tumesema habari za Daudi, utaona kwa kitabu cha Samueli, ukianza kwa Samueli wa kwanza 18 utasoma Samueli wa kwanza, lakini pia utaenda kwa Samueli wa pili sura 3 mstari wa 12, utaona pale ni habari za Daudi kurudiana na Mikali. Ni habari mrefu pale ambayo inaongea kuhusu Daudi, na ilikuwa mfano mzuri sana kwa wanandoa kujua kwamba heka heka zinaweza kuwa, mwenzi wako anaweza kuponyoka akaingia katika mambo ambayo haikukupendeza ama akasema jambo ambalo halikukupendeza, lakini kitu kitakachosaidia ndoa ni kuishi pamoja kwa umoja, ni kuishi msamaha, ni kuishi mazungumzo, ni kuishi kugawa ama kufanya kila kitu kwa pamoja. Mungu akubariki. Tunahitaji tuombe Mungu makusudi Mungu aweke harmoni nzuri ndani ya ndoa. Ziko nyingi zimevunjika, ziko nyingi hazija declare divorce, lakini zimevunjika bila declaration. Mbingu zinajua tayari wameshaga divorce. Wengine wanaishi ndani ya mandoa sasa, hata kuishi tendo la ndoa hawakuwagi tena, hawako kabisa. Miaka 2, miaka 3, mwezi mmoja, posho ngapi, wako. Tuna wengine wamegawa hata vitanda. Wengine hata mama hawezi tena kumpikia chakula, wengine hata baba hawezi tena kumletea nguo, wengine wanachukuliwa kama si wanawake lakini ni watumwa. Tunahitaji kwamba Mungu aweke usalama ndani ya ndoa. Unajua ndoa ikikuwa na uheri mzuri ni mlango mkubwa sana ambao unafunguka mbele ya ile couple ili kuingia mbinguni na kuingiza jamaa yao ama watoto wao mbinguni. Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru kwa kuwa uko baba yetu na unatupenda na unatupatia tena leo. Tunakushukuru kwa kuongea hivi na watoto wako na wanavyotufuata. Tunajua katika haya Bwana wamepata kitu, na Roho Mtakatifu tunajua kwamba kuna wale ambao unaganga na wale ambao unawafanya tena waendelee vizuri. Tunaomba neema hii juu ya nyumba za wanandoa, pate kuzibariki katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.